Na kama kitu ni mzuri, hata kama mtu anaileta ni mtu mnafikiria ni mbaya, afadhali tu support hiyo idea ya manyumba. Sababu nani anataka Wakenya waishi kwa slum, watu wako na flying toilets na sijui nini, hakuna maji. Mimi hii idea ya Ruto inafaa tuiunge mkono na tusizidi kuipiga vita vile mi naona kila mahali inapigwa vita na watu. Na sana sana inapigwa vita na watu wametoka sehemu fulani, sababu hao wamekuwa kutoka Kenya ipate independence, wako na manyumba, wanaweka watu hapo, wanacharge watu rent expensive, hawataki watu wengine wakuwe na manyumba zao. Unaona? Sasa hii ndio, lakini sasa utapata watu wengine wale wametoka sehemu kama Nyanza, Western, Kisii huko, wana join wale watu, lakini hawajui kwa nini wale watu wanapiga hizi manyumba vita. Hizi nyumba zinapigwa vita sababu ya biashara, biashara ile hawatapata kwa wa renters. Unaona? Na mimi hiyo nyumba imenifurahisha. Mimi nataka Kenya, Nairobi ikuwe mahali hakuna slum. Mimi sitaki slum, sipendelei watu wakiishi kwa maisha ya slum. Asante.
Sawa, before nipatie na ngoja tu kidogo, before nipatie kila mtu nafasi amuulize swali. Soweto, wacha nikuulize swali. Sisi hatupingi mambo ya affordable houses. Sisi kitu tunapinga pale ni transparency. Ruto hana transparency. Kama ako na transparency, nimesema hapa, kesho watu wa Citizen waende hapo, watuonyeshe mwenye alipewa hiyo nyumba na anatoka Mukuru kwa Reuben, anatoka Mukuru kwa Njenga, anatoka kwa Ray, anatoka Pipeline. Atuonyeshe kwa TV key yake yenye alipewa. Aya, nyumba yake ni namba ngapi, anaishi block namba ngapi, atuonyeshe transaction yenye alifanya wakati alikuwa anapewa hiyo nyumba. Hata sisi ni vizuri sana tutoe hii mambo ya slum, lakini mambo ya slum hatuwezi toa na urongo urongo. Hatujakataa mambo ya affordable houses, tunataka transparency. Ruto atuonyeshe alipeana nyumba nani. Yule mama alipewa nyumba. Umesikiza vile former speaker au bunge la mwananchi Jeevanjee ameongea hapa. Yule mama anauza mtumba na huyo mama anajulikana anaishi wapi. Na a period of that year penye, wakati hizo nyumba zilianza kujengwa mpaka sahii tunapata ya kwamba huyo mama hana ile nguvu, hana ile uwezo ya kuraise 600,000 alipe ndiye apewe ile nyumba. Alafu tukiangalia vile ile nyumba penye Ruto aliingia vile inakaa, ile ilikuwa arrangement ya state, my friend. So sisi hatujakataa mambo ya affordable Soweto, hakuna mwenye anapinga, lakini tunataka transparency. Watu wakikatwa house levy, watu wakatwe kama inafanya ile kitu inasaidia Wakenya wote. Sasa ni nafasi yenu muulize Soweto maswali. Nianze na Kenneth.